Mfumo wa kupigana, hajapigana kama alivyopigana mara ya kwanza, lakini ni kwamba alifanya mazoezi serious, alijipanga kweli kweli, kwa sababu jamaa alikuja amejipanga zaidi, kama mlivyomwona jamaa alikuwa yuko fit kweli kweli. Lakini tunaweza kusema kwamba siku zote unapokuwa umejipanga kiushindani, baada ya kukaa na kutegemea kwamba utabebwa kwa sababu uko nyumbani, ingekuwa ni mbaya tena, ingeweza kupigwa kwa KO mbaya sana. Lakini kwa alijipanga kutegemea kwamba anapigania nyumbani, kwa hiyo kwa kutea kwenye mapambano, ndio maana ameweza kucheza ile alivyocheza. Kama mlivyomwona mpinzani amekuja mara hii amebadilika sana, tofauti na mwanzo alikuwa anapigana kama yuko nyumbani vile. Kwa hiyo kama tena kuwa amejipanga vizuri na kabineti yake pamoja na kocha wake, leo tena angetuonyesha aibu tena katika Tanzania. Lakini siku zote kwa sababu unapojijenga na kujibeba wewe kama wewe, lazima ufanye vizuri kama hivyo ambavyo amefanya Tony leo.
Profesa leo alikuja tofauti kama ulivyosema, ameshambulia mwanzo mwisho, kama vile alikuwa anaitaka sana KO hivi kwenye pambano la leo. Unadhani Tony alikuwa amejitayarisha kwa staili hii ambayo amecheza nayo au ilikuwa kama surprise kwake?
Unajua Tony na kambi yake washajua, kwa sababu unajua mara kwanza alipokuja jamaa maisha ilikuwa kama ya kwake tangu mwanzo. Ni mechi ambayo alibadilishiwa mtu baadaye. Kwa maana jamaa alikuja sasa akajipanga vizuri kweli. Na jamaa alikuja akasema alijua mechi ya marudiano ni ngumu, hapo inafanyika nyumbani. Kwa hiyo alijipanga vizuri sana. Sema tunaweza kusema na kuwasifu kambi ya Tony Rashid na wenyewe alijipanga vizuri sana. Watu wengi waliweza kushirikiana, walikuwa wanampa nguvu, wanampa support. Na hii imepelekea Tony kufanya vizuri. Sifa angelegea kidogo, leo tulikuwa tunapiga KO mbaya sana. Lakini pia kingine kilichosaidia ni kubadilisha ule mfumo. Tena kupiga katika ule mfumo kutoka kupiga knockout. Knockout itokee tu yenyewe kama katika mchezo. Lakini alikuwa anacheza, anakimbia, anatembea, anapanga. Kwa hiyo cheza vizuri sana kiasi kwamba imesababisha kutokea kilichotokea, la sivyo leo ilikuwa ni mbaya kwa sababu jamaa alijipanga zaidi ya vile. Alafu jamaa ni mzoefu, ni mkongwe, ni mtu wa muda mrefu, ana mechi nyingi, ana uzoefu mkubwa. Kwa Tony tumsifu sana, kaonyesha mfano mzuri, kajituma sana, kawa mjasiri na mvumilivu wa hali ya juu sana.
Tony, kuna muda unajua unapopambana inaonekana moto, unaweza ukajisahau. Kuna muda mwamuzi alisimamisha pambano, lakini kuna faulu aliicheza. Wewe kama bondia mkongwe mzoefu, kwenye matukio kama yale bondia anapaswa kufanya nini? Maanake kuna muda anaweza akakugharimu hasa kwenye maeneo mapambano ya ugenini.
Unajua pale Tony, unajua katika kwenye fight kuna break, kuna stop. Kwa pale refa alikuwa ameweka stop. Ile stop maana yake unasimama sekunde na unatakiwa unaweza kuanza pale vile vile. Kwa hiyo Tony anacheza sehemu ya mchezo kama kawaida, ndio maana anapata point, na kama ingekuwa break kabisa pale na kuzuishwa ni kuzuiwa. Kwa tena kutakiwa kupiga itakao hatua moja nyuma ndio apigane tena. Kwa kitendo kilichofanyika pale ilikuwa ni halali na ilikuwa ni haki, ila kwa sababu jamaa alikuwa amezumbana ndio maana kama foul fulani. Lakini wenyewe wanaelewa ndio maana jamaa kupanic.
Baada ya ushindi wa leo wa Tony, unamtarajia Tony yupi kwa siku zijazo?
Kwa kweli tena kitendo cha kucheza na jamaa alikuwa mzoefu, jamaa mwepesi anajiamini, Tony imemjenga sana. Mabondia size yake wenye uwezo wake watapata tabu sana na watabidi wasubiri sana, kwa sababu kavamia level ya juu sana tofauti na wanavyofikiria. Jamaa ni mzoefu, jamaa anajua anachokifanya, jamaa mjasiri, alafu jamaa ana punch na nguvu sana, alafu ana speed, ana maamuzi haraka na uharaka. Kwa imemjenga sana Tony, na maana kaongezeka maradufu ya pale alipokuwa sio.
Nakushukuru sana.